Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Shughuli haikuwa rahisi, shughuli ilikuwa ni nzito. Dabi ya Kariakoo iliyokutanisha Yanga dhidi ya Simba na kumalizika kwa kufungana goli 1-1. Lakini pia kwenye mchezo huo kuna matukio kadha wa kadha ambayo yalijitokeza. Sasa hapa tunakwenda kuyatazama matukio makubwa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Yapo matukio mengi ambayo yaliwafurahisha baadhi ya watu, lakini pia kuna matukio mengine ambayo hayakuweza kufurahishwa zaidi, hasa pia kwa upande wa watu wengine. Sasa moja ya tukio ambalo lilijitokeza kwenye mchezo huo ni pamoja na kuonekana timu zote mbili zikiwa na mambo ya ushirikina. Ninasema kwamba ushirikina ulitawala hasa pia kutokana na namna ambavyo mchezo huo ulikuwa unakwenda. Kuna video ambayo ilisambaa ikiwa inamuonyesha Aishi Manula ambapo anakwenda kuweka taulo, lakini pia kama kuna kitu ambacho alikitupia golini. Ukiona namna ambavyo anatupia taulo hilo, hakuweka taulo peke yake tu, bali kuna kitu kama hivi alikiweka golini. Namna ambavyo video hiyo inaonyesha ni moja ya tukio ambalo limesambaa zaidi hasa pia mitandaoni, namna ambavyo style ya Aishi Manula alikuwa nayo kwenye mchezo huo. Lakini pia moja ya tukio kubwa ambalo limeweza pia kutokea kwenye mchezo huo ni pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga kuja na jeans. Walikuja na jeans ambalo jeans hilo limeandikwa mlete Mgunda. Ni jeans moja hivi kubwa kubwa kama ambavyo tunafahamu. Kocha wa klabu ya Simba Juma Mgunda ni mtu ambaye anapenda zaidi kuvaa jeans. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Yanga wakaja na utani wao huo, wakawa wamekuja na jinsi hilo ambalo wameandika mlete Mgunda. Lakini pia tukio lingine, moja ya matukio mengine ambayo yamejitokeza ni pamoja na kadi za njano kutawala kwenye mchezo. Mchezo huo wa Yanga na Simba umeweka rekodi ya kuwa na kadi nyingi za njano. Imekuwa ni tofauti na miaka mingine kwenye mchezo wa dabi. Yaani mchezo huo kulikuwa na kadi za njano 9. Simba akipata kadi 5, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga nao pia wakipata kadi 4. Unaona namna ambavyo mchezo ulikuwa ukienda na namna ambavyo kadi zimetolewa kwenye mchezo huo. Lakini pia tukio lingine ni aina ya goli ambalo amefungwa Aishi Manula. Kwa mara nyingine tena anafungwa goli la faulo kwenye mchezo wa dabi. Amekuwa na bahati mbaya, alifungwa na Bernard Morrison, lakini pia kwa mara nyingine anafungwa na Stefano Aziz Ki. Lakini pia tukio lingine ni bato la Mayele na Onyango. Bato hilo lilikuwa ni kubwa kwa dakika zote 90 kuliko awali ambavyo tulikuwa tunazoea kwamba Henock Inonga ndiye ambaye amekuwa na bato na Mayele, lakini kwenye mchezo huo ilikuwa ni baina ya Onyango na Mayele. Lakini pia matukio mengine ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kumpigia kelele kocha Nabi juu ya kiwango kibovu cha Kisinda, huku akiwa anaendelea kuwepo uwanjani wakipiga kelele kwamba mtoe huyo, mlete Faridi Maliki Musa. Hao walikuwa ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini pia tukio lingine ambalo pia liliweza kujitokeza ni namna ambavyo mwamuzi Ramadhani Kayoko alikuwa anatonoa macho kweli kweli, huku akiwapigia kelele baadhi ya wachezaji kwamba hataki wamzoee. Lakini pia tunafahamu kwamba Simba kwenye mchezo huo walipoteza nafasi mbalimbali, hasa pia namna ambavyo walikuwa wanazitengeneza. Hayo ni matukio ambayo yamejitokeza pia kwenye mchezo wa dabi. Huenda pia Kulikuwa na matukio mengi ambayo sijaweza kuyagusia hapa, lakini pia hayo ni baadhi ambayo nimeweza kukugusia. Wewe mdau wa Swahili Media uweze pia kufahamu kwamba ni matukio gani kadha wa kadha ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo ambayo ni makubwa zaidi, na ndio maana nimekuwekea hayo ambayo kila mmoja alikuwa anatamani pia kuyafahamu.